Wakati ni huu, takwimu zimetolewa juzi, sisi ni namba 2 kama si namba 1 katika population ya nchi hii. Lakini ikifika voter turnout, inafika siku ya kura, mama anasema akanzie kumsogoni kidogo, mangu bei kura mgoro. Nato msogoni, niko nichunge ng'ombe kidogo, kidogo hata piga kura. Vana vitu tafadhali. Mambo ya kupigia kura tufanye kwa priority. This Musungu abora this date to our destiny. Barabara nzuri ni wakati wa kupiga kura. Tukitaka maendeleo yote kwetu, institution, kampuni zote, jambo la kwanza tujitolee kwanza tupige kura. Na kama wewe ni mzazi pale nyumbani unajua kuna watoto watano, qualification number 1, kila kijana kuonyesha kadi yake ya kura. Na si kadi ya kuonyesha tu, akishakuonyesha siku ya kura funga nyumba, kila mtu aende apige kura. Maneno ya Gen Z unakuja hapa kutuambia mambo yake kwamba umepiga kura hizi miaka zote zimetusaidia. Nataka niambie Gen Z, Vangele wasikie vizuri sana. My mother is 65 years and above. Mama yangu sidhani kama ana haja sana na kura kunishinda. Mimi bado sijasomesha watoto, bado ninazaa. So ina maana kura ambayo inapigwa 2027, hiyo ni date na destiny yangu na watoto wangu. So sisi ndio inafaa tulazimishe kina mama ndio wapige kura. Lakini Western kwetu haswa hivyo. Yaani unapata mama ndiye analazimisha kijana ndiye apige kura. Myaye hana haja na upigaji kura. So tafadhali nataka niambie vijana wetu tafadhali, sehemu zote, wazee wa mtaa, kwa makanisa, kila mahali. Na ikifika pale tunasema ati oh, tusiongee mambo ya siasa kanisani. Wacha niwaambie tuko duniani, hatujafika mbinguni bado. Hapa duniani lazima tuongee mambo ya duniani. Pia wachungaji katika makanisa, elimisheni watu waende wajiandikishe kama wapiga kura. Pale watakapopiga kura si jukumu lako kama pastor, wewe waambie wajiandikishe. Alafu viongozi waje wauze sera zao. Baada ya kuuza sera tupige msasa. Jambo la mwisho, na sitakosa kuzungumzia hili jambo kila wakati. Nimesema watu wetu wa mkoa wa Magharibi, tusichague mtu kwa sababu amefika umri fulani. Tusichague mtu kwa sababu ni shemeji yako. Usichague mtu kwa sababu ni ukoo wenu. Na wacha niwaambie watu wangu, ule kiongozi ambaye ni wa kwenyu kabisa atakugandamiza hata afadhali yule ambaye humjui. Chagua maadili. Kiongozi ambaye anaweza kaweka shughuli zake kando na amue kutupigania sisi kama vijana. Nataka niambie vijana wetu kule nyumbani, mtu asikutishe hauna pesa, asikutishe sijui unangojea nini. Wewe kama unajihisi una mwito unaweza fanyia watu kazi, narakuba MCA ya gundu, tafadhali enda kwa kiwanja. Na kina mama pia na nyinyi mtuelewe. Tafadhali basakurengo pia na nyinyi mtuelewe na mtuheshimu. Nisikuje kuomba kiti unataka nikupatie shilingi 300 400 na unajua hata kazi sijaandikwa. We are also stigmatizing our youth. Kijana amekuja amesema tafadhali mbe kuzikura na nakuba MCA. Alafu niwatengeneze maji. Naweza kuwa MCA niwafanyie kazi. Barogoro ya bora yange mbeza karundu. Kumaranza rweni kwa sababu ukichaguliwa hautanisaidia tena. Nataka kitu ya kwanza tutoke kwa maneno. Jamii zingine ukiuliza kitu wanakuuliza mia yetu tukusaidie namna gani? Lakini wana barusha ukisema unataka kiti, kitu ya kwanza wakuteba uko na nini? Habura inyumba, habura mkali, habura bana. Wanaanza kurule out tayari. Sasa wanalazimisha kama mimi nataka kuwa kiongozi niende nikope loan, na nikisha kopa loan isindi nataka unisikize. Nikichaguliwa lazima nilipe loan yangu kwanza. Na ndio shida tuko nayo watu wa mkoa wa Magharibi. Tumeweka tamaa mbele. Kina mama wakikusanyika tu mahali watu watano hawana story nyingine. Yange sukari mbe, ile leso upate. Kitu imemaliza mkoa wetu wa Magharibi na maendeleo, mambo ya leso na sukari. Mambo ya leso na sukari, nataka nirudie mambo ya leso na sukari. Imefanya sasa hii mitaa zetu zimeharibika sana. So nataka niambie kina mama, na the only way tunaweza badilisha, hatuwezi badilisha wazee. Wasakuru walishafanya uamuzi, lakini sisi ambao tuko between the age of 18 and 35 tuna uwezo wa kubadilisha mfumo wa siasa katika mkoa wa Magharibi. Mambo ya kuchagua chama tuachane naye. Tuangalie maadili ya mtu. Proven track record. Huyu mtu nia yake ni gani? Kama ni MCA, anaweza kutufanyia kazi. Maanake shida yetu watu wa mkoa wa Magharibi tunachagua MCA leo, baada ya kesho ni kujenga nyumba, kuoa mwanamke mwingine. Matakwa yetu sisi amesahau. Lakini saa hizi watu wa mkoa wa Magharibi tujiandikishe kama wapiga kura. Tujiandikishe, let us purpose to go and vote.